Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza vichwa vya watu wengi sana huko mtandaoni, na kiukweli bwana, haya ni mambo mazito kweli kweli.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Bwana, mambo ni mazito huko mtandaoni, sio poa. Unaambiwa kwamba kijana Harmonize Konde Boy bwana, mahusiano yake na Kajala bado hayajaeleweka which is which mpaka sasa hivi. Na hii imetokea mara tu baada ya kurudiana tena kwa wapenzi hawa wawili, na hii ni mara ya tatu sasa wanarudiana. Maana mara ya kwanza nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize alivyokuwa na date na Sarah Michelotti, mwanadada wa Kiitali yule mzungu tokea akiwa WCB. Baada ya kuachana na Wolper akaja kudate na huyu mzungu ambaye anaitwa Sarah, and then baada ya hapo ni kwamba Harmonize bwana akaingia tena katika mahusiano mengine bwana, baada ya kuachana na Sarah tu moja kwa moja hapo ndipo akaanza kudate na Kajala,
Been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave a note.
ambapo kwa kifupi bwana ni kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala yalimake headline to the maximum, yani yalitrend kupitiliza, yalikuwa sio mahusiano ya kawaida. Yani ni kwamba kwa kifupi hawa wawili bwana walikuwa wanapendana mno bwana, lakini kikubwa zaidi pia vile vile hata jinsi ambavyo walivyokuja kuachana, waliachana kwa kutrend hivyo hivyo kutokana na zile video ambazo zilisambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa anamtongoza binti wa Kajala.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Baada ya kuachana bwana, tukamwona Harmonize akajaribu kumove on kwa mzungu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, lakini huyo Brianna wakaja wakaachana kiroho safi baadaye, baada ya kudate takriban zaidi ya miezi 8. Ni kwamba moja kwa moja tukamwona tena Harmonize akiwa yuko katika mahusiano bwana na Kajala kwa mara nyingine, yani wakarudiana, yani Harmonize akaamua kurudisha mpira kwa kipa, akaamua kurudiana tena na Kajala. Then baada ya hapo akaja akashuti video inaitwa Ameloa, hapo tena wakaja wakaachana, Harmonize akalialia tena wakarudiana, wakaachana, wamerudiana tena sasa hivi. Sasa huku kurudiana kwa Harmonize na Kajala bwana kumeibua maswali mengi sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawaelewi kama kweli wamerudiana ni issue ya business stunt, yani ni kiki kwa ajili ya Harmonize kupush kazi zake, kwa sababu inafahamika wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana akiwaga katika mahusiano na Kajala huaga mambo yanakuwaga moto kweli kweli.
Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakihisi kwamba huenda Harmonize bwana na Kajala hawajarudiana for real, bali tu ni business decision ambayo wameamua kuifanya ili mradi tu waweze kusukuma kazi zao ziende mjini.
And like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kiukweli limemeke headline kwa kiasi kikubwa sana. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Bwana, page ni nyingi sana, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba tokea walivyovishana pete siku ile Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wadau wamekuwa wakicomplain na kujiuliza kwamba tokea hawa wavishane pete, na tunamjua kabisa Harmonize akiwaga katika mahusiano huaga afichi jambo, kila kitu anaweka bayana.
Pain when I'm with you.
Sasa imekuwaje sasa hivi kama kweli amerudiana na Kajala, hatuoni picha yoyote, hatuoni video akiwa pamoja wala nini, tunaona tu mang'amng'amu, yani vitu havieleweki, tunaona kila mtu kama vile anadili na mambo yake.
I wanna
Sababu tunaelewa kwamba Harmonize akiwa katika mahusiano na mwanamke yoyote yule lazima ataanza kumprint kwenye matisheti, atambandika picha nyingi sana nyumbani kwake na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around bwana, mambo yamekuwa tofauti. Ni kwamba tokea Harmonize arudiane na Kajala, tokea wavishane pete kwenye boti, hawajaonekana tena wakiwa na ukaribu wa aina yeyote. Kwa hiyo ndio maana watu wameanza ku raise hizo suspicions kwamba huenda Harmonize na Kajala bwana hawajarudiana, ile ilikuwa tu ni kiki kwa ajili ya biashara ya Harmonize ya mziki, ngoma zake zile tatu alizoziachia mfululizo ziweze kwenda mjini.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kumekuwa na sababu nyingine ambayo imefanya watu wengi sana waifikirie mara mbili hii issue ya mahusiano au issue ya penzi la Harmonize na Kajala, kwa sababu Kajala bwana, kwa kawaida huaga sio mtu wa kuandika vijembe, lakini this time around bwana, kuna vijembe ambavyo ameviandika katika ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo bwana limefanya watu wengi sana wajiulize kwamba kama Kajala anaandika vijembe namna hii, ina maana kwamba je, ni kweli alikuwa amerudiana na Harmonize for real na sio biashara, ila tu sasa hivi wameachana kutokana tu na kutokuelewana.
The night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba ujumbe wa Kajala ambao ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram bwana, katika Insta story pale juu umeleta maswali mengi, watu wakiwa wanahisi kwamba ni kama vile ujumbe fulani hivi wa kisharishari, huenda kuna shari ambayo ipo kati ya Harmonize na Kajala kwa sasa, wako katika maelewano mazuri, na ndio maana Kajala kapelekea aandike hivyo vijembe katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Naam, kwa mujibu wa posti ambayo ameiweka Kajala pale juu imeandikwa hivi kwa Kiswahili kabisa, ameandika kwamba muogope sana mwanaume ambaye hakupi hela ya matumizi, kaa naye mbali, ni hatari kwa afya, anaweza kukuua. Alafu kisha akaweka hapo emoji za kucheka.
Scared of fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba wadau huko mtandaoni bwana, huu ujumbe wa Kajala wameutafsiri kama vile ni kijembe. Imeonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Harmonize, na wengi wamehisi kwamba bwana hapa hakuna maelewano mazuri kati yao.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile bwana tumecheki baadhi ya vitu huko mtandaoni. Kwa mfano hapa Juma Lokole naye pia mmoja kati ya marafiki maswaiba, huyu ni swaiba kabisa wa Kajala.
Of myself.
Yeye naye bwana amekuja hapa ameweka ujumbe katika, ameposti hiyo and then hapa akawaachia watu nafasi ya kuja kuweka maoni yao, maana yeye mwenyewe ameweka tu emoji za kucheka. Sasa hapa comment zilizomwagika bwana ni nyingi kweli kweli.
That's how I do.
Sasa hapa bwana kuna mtu ameandika kwamba bwana, na pia vile vile ogopa mwanamke ambaye tofauti na tendo hana kitu kingine cha kukupa, ni hatari sana kwenye maisha yenu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kwanza kabisa anipe matunzo, yeye ndio baba yangu mzazi, sina mkono wa kutafuta. Kuna mtu ameandika hivyo. Wamesema bwana, ila hili ni dongo la mtu mwingine kabisa, nadhani sio Harmonize. Wanasema bwana, kumekucha huko, imekuwaje Kajala ameposti huo ujumbe? Kuna mwingine amesema bwana, na ndio maana amerudi tena kwa Konde, kwani Konde ni mtoaji.
This is the long road we crave.
Yeah, so hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako, umeielewa vipi post ya Kajala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.